Na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, tunaipata Jumapili nyingine, siku ya kwanza ya juma kwetu sisi wa Kristo. Inaitwa siku ya kwanza ya juma kwa kuwa ni siku aliyofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Inahesabiwa kuwa ni siku ya kwanza, siku ya ushindi, siku ambayo sisi tumepata ukombozi ili kusudi tupate kuwa sasa na haki ya kwenda mbele za Mungu katika hali ya utakatifu. Tumekuwa na desturi kama watu wa Mungu kukutana siku ya kwanza ya juma kwa lengo la kuadhimisha siku ile na kukumbuka kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tunapokwenda kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakwenda kuadhimisha kifo chake pale msalabani ili kusudi tuweze kukumbukwa na sisi siku atakapokuja kuzihukumu siri za wanadamu. Ametuambia, ametuagiza yeye mwenyewe. Tumejadili jambo hili kama wiki mbili zilizopita. Tumejadili kwa mara ya kwanza, tukaona namna gani aliagiza, maagizo yake yalikuwaje huyo Bwana wetu Yesu Kristo katika karamu hii ya uzima wa milele, karamu ya mbinguni. Wiki iliyofuata sasa, wiki ya pili, tumekwenda kutazama kama kweli karamu hii ilikuwa inahitaji marekebisho yoyote. Tukakuta kwamba kumbe Bwana wetu Yesu Kristo anasema meza yangu ni kamilifu, karamu hii nimeandaa mimi mwenyewe, karamu hii haina kasoro, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Amesema pale katika Yohana, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohana, amezungumzia pale, anasema sio kama mababa walivyokula mana kule jangwani wakafa, isipokuwa hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, ili yeye alaye chakula hiki awe na uzima. Kwa hiyo kumbe kusudi la karamu hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliiandaa na kula na kunywa pamoja na wanafunzi wake, lengo lake ni kuadhimisha kufa na kufufuka kwake, lakini kwa ajili yetu sisi tupate uzima wa milele. Ndio maana anasema hiki ni chakula kitokacho kishukacho kutoka mbinguni ili kuleta uzima kwetu sisi tuliokuwa wafu hapo kabla. Leo tunakwenda kutazama masharti ya karamu ya uzima, masharti ya karamu ya uzima, kwa sababu hakuna kitu chochote cha Mungu alichokianzisha kwa ajili yetu kisiwe na masharti. Hata katika maisha yetu ya kawaida tuna masharti tuliyojiwekea ya kuongoza nyumba zetu, ya kuongoza familia zetu, lakini hata kwa ajili ya kuongoza jamii, lakini hata kwa ajili ya kuongoza taifa yapo masharti ambayo ndio maana kila nchi inakuwa na katiba yake, ina sheria zake, ina kanuni zake na miongozo mbalimbali ili watu waweze kupita katika hiyo mipaka. Sasa haya yote yanatokana na ukuu wa Mungu, kwa kuwa masharti yalianza mbinguni alafu yakaletwa kwetu duniani, nasi tunajiwekea masharti yetu. Lakini yale masharti yaliyotuwekea Mungu tunalazimishwa kuyaishi ili twende tukaishi milele huko mbinguni. Kwa maana hiyo, tunapoishi sasa kama Wakristo watakatifu wa Mungu, tunapaswa kuyaishi maisha yajayo, maisha yajayo, kwa kuwa tumeambiwa ni ya milele. Sasa meza hii ya Bwana, karamu hii ya uzima wa milele ina masharti yake kama masharti mengine ambayo yamekuwepo katika engo mbalimbali. Masharti ambayo tunakwenda kuyatazama leo, tunakwenda kuona ni siku gani karamu hii imeazimishwa, ni siku gani karamu hii imeazimishwa, kwa kuwa haiwezi kuazimishwa siku tunayotaka, lakini pia haiwezi kuazimishwa mahali tunapotaka sisi wenyewe, isipokuwa inaadhimishwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yani neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa hiyo moja kati ya masharti au miiko tuliyowekewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya meza hii, kwa ajili ya karamu hii, manake tutakwenda kufuata neno la Mungu, tutakwenda kuangalia neno la Mungu linavyotuagiza, ili na sisi kwa miiko hiyo tuliyopewa tusivuke, tusivuke. Tumeona watumishi wa Mungu wamekuwa wakiishi miiko hii, na sisi tumerithishwa ili kusudi tuendelee kuishi miiko hii kwa ajili ya kuponya roho zetu. Na tukiishi katika miiko tuliyopewa ndio tutakwenda kuziponya roho zetu. Lakini tukianza kubomoa ile miiko tuliyopewa, ile mipaka tukaiacha, tukavuka, tukaenda huko kwingine, manake tunatafuta kwenda kufa milele. Na sisi tunatamani kupona, twende tukakae pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, twende tukafurahi pamoja naye, twende tukalione jeshi la malaika lilivyo zuri, twende tukauone huo uzuri wake Yesu Kristo pamoja na majeshi yote ya mbinguni na malaika wote wa mbinguni, tukapate kuwashuhudia kwa macho yetu. Lazima tuishi miiko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwiko ambao umewekwa na uzuri mmoja katika maandiko matakatifu, katika maandiko matakatifu. Jambo lililosemwa manake ndio sharti hilo. Ndio sharti hilo. Jambo lililosemwa manake ndio sharti hilo. Kinyume chake ndio mwiko. Lilivyosemwa ndivyo tutakavyokwenda kufanya. Kinyume chake hilo neno lililosemwa ni mwiko kufanya. Sasa hapa tunaambiwa katika sura 26 kitabu cha Mathayo, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mtumishi Mathayo, sura ile ya 26. Tunaposoma mstari ule wa 27, anasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo tunaona siku ya kwanza ya juma imetajwa hapa, siku ya kwanza ya juma ya mikate isiyotiwa chachu. Na wakati huu ambapo inaitwa siku ya kwanza ya juma ya mikate isiyotiwa chachu, manake hii ni reference, tunapata reference kutoka katika agano hilo la kale. Hii siku ya kwanza inayotajwa hapa katika Injili takatifu ya Mathayo, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiishi katika zamani za Torati, katika zamani za Torati, katika agano lile la Musa lile lililopita. Kwa hiyo kulikuwepo kuna sharti la kukutana siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, na hili limezungumzwa tangu zamani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 17 na 18 utaona hiyo miiko iliyokuwa imewekwa hapo zamani. Utaona hiyo, maana pale wanataja mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, kitabu cha Kutoka pale. Soma sura ya 12 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18 imetajwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, ambapo kwa kuwa hata hapa anapokwenda kuripoti mtume Mathayo, manake anataja siku ya kwanza akimaanisha kitu kile kile kilichosemwa kule katika kipindi kile cha Torati. Kile ambacho tunakisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka ndio hichi ambacho kinasemwa hapa. Lakini ukisoma katika Kumbukumbu, ukisoma katika kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 4 mpaka wa 5, amezungumzia mwezi wa kwanza. Amesema mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunapata mwezi wa kwanza kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 17 18. Tunapata tena mwezi wa kwanza unatajwa sura 23 kitabu cha Mambo ya Walawi mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini tunapokuja katika Injili takatifu, Injili ya Mathayo aliyoandika mtume Mathayo, anaripoti neno lile lile, lakini yeye akitaja siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa hiyo tunapata kwamba kumbe jambo hili liliwekewa masharti, lazima lifanyike siku ya kwanza, siku ya kwanza, na wala sio siku nyingine. Lisije kufanyika siku nyingine tukaenda kupotosha na kuvunja miiko ambayo imewekwa. Manake tunapofanya tofauti na siku ya kwanza tunakwenda kuvunja mwiko uliokuwa umewekwa. Bwana wetu Yesu Kristo anaweza akalizungumzia jambo positively akabaki hapo. Yaani kwa mfano, tunaweza tukawa tuna mfano mmojawapo. Aliposema mahali fulani akasema mtu anasema amtazamae mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini. Amesema hivyo. Hajasema mwanamke amtazamaye mwanamume. Lakini aliposema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha zini naye moyoni. Manake hili jambo linawahusu wote. Mwanamke anahusika, mwanaume anahusika. Kwa maana hiyo amelizungumzia hapo tu. Amelizungumzia hapo tu. Hajasema mwanamke amtazamaye mwanamume, lakini angalia amemtaja mwanamume lakini akihusisha na mwanamke kwamba manake wewe mwanamume na wewe mwanamke mtaishi katika sheria hii. Kwa aliposema siku ya kwanza ya juma, Manake siku ya pili haihusiki, ameihusisha katika hali ya kutokuhusika katika eneo hili. Haitahusika siku ya pili, wala siku ya tatu haitahusika, wala siku ya nne haitahusika, wala siku ya tano haitahusika, wala siku ya sita haitahusika, wala siku ya saba haitahusika, isipokuwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza imetajwa tangu zamani zile za Musa mpaka kufikia hapa, wakati Torati inapokwenda kuhitimishwa, ili sasa neema ya Kristo ianze kutawala na kuwaongoza watu kwenda mbinguni. Neema ya Kristo ianze kutawala na kuwaongoza watu mbinguni. Hapa anasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Manake jambo hili, karamu hii ya mbinguni, ili kusudi ikubalike huko mbinguni, ili kusudi iwe sahihi, manake siku ya kwanza ya juma ndio siku iliyokubalika, ndio siku iliyokubalika. Anazidi kusema katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo sura ile ya 17 mstari, sura ile ya 20, sura ile ya 20 mstari wa 7, sura ya 20 mstari wa 7 katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7 anaitaja siku ya kwanza kama jinsi ilivyotajwa hapo. Sura ya 20 na mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akilazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Kwa hiyo angalia anasisitiza. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu msisitizo, kwamba jambo likisemwa na kusemwa na kurudiwa kuna msisitizo hapa. Manake ukumbuke, anakusudia ukumbuke, ndio maana amelirudia na kulirudia na kulirudia. Anasema hata siku ya kwanza ya juma ya mikate isiyotiwa chachu. Kule amesema katika Mathayo. Lakini hapa anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba kumbe watakatifu hapo zamani katika kanisa la kwanza lilipokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Wakaenda kulifanya hilo siku ya kwanza ya juma. Wakatutaka na sisi tunaokwenda kulipokea kanisa tufanye siku ya kwanza ya juma. Angalia, Petro alikuwepo ana safari hapa. Mtume Paulo alikuwa anaazimu kusafiri, lakini kwa kuwa ni siku ya kwanza ya juma akaazimia kusafiri siku ya pili yake. Lakini siku ya kwanza ya juma wakakutana kwa ajili ya nini? Maandiko yanatuambia hapa, tulikutana tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, ili kumega mkate. Paulo akafuliliza katika hotuba, akawa mhubiri siku hiyo, alikuwa ni mhubiri siku hiyo ya kwanza ya juma. Sasa kama tunakwenda kuona mtumishi wa kiwango hiki cha Paulo, mtumishi ambaye amepeleka injili kwa mataifa, mtumishi ambaye amehusika katika kulijenga kanisa kwa kiwango hiki tunachokiona sasa, ametuonyesha mfano hapa. Huu ni mfano, huu ni mfano ili tusije tukabunibuni. Manake angesema tu siku ya kwanza ya juma ikabakia hivyo, tungeanza kuulizana ulizana hapa, watu wabishi, tungeanza kuulizana, haya, hiyo siku ya kwanza ya juma katika zamani hizo ni ipi? Si mnajua watu wabishi, watu wabishi huwa wanahoji. Tuambie hiyo siku ya kwanza ya juma ni ipi? Ni ipi? Wewe ulikuwepo hiyo siku ya kwanza ya juma ukaijua ni ipi? Mbona leo hii siku tunayokusanyika ni Jumapili? Jumapili unajua maana yake nini? Jumapili si siku ya pili na Jumamosi si ndio siku ya kwanza? Watu watasema hivi. Lakini Wakristo tuna lugha yetu. Wakristo tuna lugha yetu. Na lugha hii ipo duniani kote. Haijalishi huyo mtu ni wa kabila gani, haijalishi ni wa kabila gani. Lakini inapotajwa siku ya kwanza ya juma, tunakwenda kuadhimisha kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa ni siku hii. Ilikuwa ni siku hii. Kwa maana hiyo, siku nyingine yoyote katika Kristo haiitwi siku ya kwanza isipokuwa Jumapili. Inaitwa siku ya kwanza, siku ya ushindi, siku aliyoshinda mauti, siku aliyoshinda dhambi na mauti, siku aliyotuleta kwa Kristo katika ufalme wa Mungu, siku ambayo tulipata ukombozi. Ilikuwa ni siku hii, ilikuwa ni siku hii ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda kuacha fundisho lake akisema, nitakuja kula na kunywa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yaani siku ile aliyofufuka, siku ya ushindi, sisi tunakusanyika ili kumega mkate. Matendo ya Mitume amesema hapa. Amesema Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Kristo, jambo hili linafanywa kwa ajili ya kuadhimisha kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Si jambo la kwanza na sharti la kwanza, lakini sharti linalofuata, karamu hii ni kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndio maana alipozungumza katika Injili iliyoandikwa na Yohana amesema hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni ili kusudi kilete uzima kwenu sisi na ndio, kwetu sisi. Na ndio maana amesema sio kama mababa walivyokula. Anazungumzia mana kule jangwani. Sasa kule jangwani wakati ule wana Israeli wamefika katika eneo la jangwa, hakuna mvua pale, hakuna mashamba, hakulimwi chochote, hakuna mito ya kumwagilia. Mungu alikusudia kuwalisha, naye aliwalisha kwa mana. Kulikuwa kuna chakula kishukacho kutoka mbinguni, waliamriwa na masharti yalikuwepo katika kukila, kukichukua, kukipokea iko chakula kishukacho kutoka mbinguni. Tunaona walipewa masharti pale. Waambiwa hivi, huna haja ya kukusanya na kuweka akiba. Ndio sharti walilopewa. Sasa angalia waliokiuka masharti. Waliokiuka masharti tunaona kwamba walipokusanya, wakakusanya ili waweke akiba, asubuhi wakakuta vimeoza. Kwa sababu aliwaambia Mungu kwamba una sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu mimi Mungu huwalisha watu wangu kila siku, nitawalisha. Nitawalisha asubuhi, nitawalisha mchana, nitawalisha jioni. Kwa hiyo huna sababu ya kujilimbikizia. Huo ni ufisadi na huo ni ulafi. Mungu si amekataa ulafi mahali fulani, amezuia ulafi. Wakristo hawatakii kuwa walaku walaku. Sawa sawa Wakristo, manake waliokiuka masharti hayo, vile vyakula vilienda kuoza. Ile mana waliokusanya wakaweka kwenye mavyombo vyombo ikaenda kuoza. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni sharti. Ilikuwa ni sharti. Na walipata kuthibitisha wale walafi wenye tamaa ambao wapo hata sasa, wenye kupenda kujilimbikiza.